Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Na mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel. Tunakwenda kujuzana kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, na habari kubwa huko duniani ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea mchezo wao wa fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane ambayo inakwenda kupigwa kule nchini Morocco. Na muda ama siku sio nyingi, masaa machache, Simba Sports watakwenda kuondoka Tanzania ili kwenda kuwafuata RS Berkane. Kaka Lugano, uko poa?
Safi, mambo yanakuwaje?
Kumekucha bwana.
Bwana, kumekucha, kumekucha sana tena sana.
Ni siku nyingine hii.
Namshukuru Mungu tuko hai, tuko vizuri, tuko na afya. Tukufu kwake.
Engo zimezingatiwa.
Sana.
Bana, kuelekea hii fainali Simba Sports wamepewa ndege na mama kama ambavyo kila mmoja alisikia, lakini katika hiyo ndege watu wengi walidhani kama mashabiki ndio watakuwa ni wengi kuelekea huko. Kweli ikafanyika hivyo, lakini wakapewa kipengele kwamba kuna dola kadhaa zinahitajika ambazo ni 1000 kama na 200 hivi.
200.
Yes, ambazo ukiziconvert hizo ni milioni kama milioni 2 hivi na pointi kadhaa za Kitanzania zinahitajika.
Kama mbili.
Sasa kwa mashabiki hao wa hali ya kawaida kweli wanaweza kuafford ama wanachokifanya Simba ni sahihi?
Unajua kuna kitu mimi nilikuwa najaribu kufikiria. Ukifikiria upande mwingine unaona kama Simba anaweza kawa wako sahihi, upande mwingine unaona kama sio sahihi. Hebu nianze katika sehemu ambayo Simba wako sahihi, alafu nijerudi sehemu ambayo sio sahihi. Ile ndege ina idadi ya watu ambao wanatakiwa kwenda. Kuna wachezaji humo, kuna viongozi humo, kuna waandishi humo, alafu kuna ndo wanakuja mashabiki. Kwa sababu lazima uje uangalie nani mtu muhimu wa kwenda kule. Wa kwanza ni mchezaji, wa pili ni viongozi, sema benchi la ufundi, la tatu ni viongozi, wa nne wanakuja ni waandishi, watano wanakuja ni mashabiki.
Mashabiki.
Tukubaliane kabisa, mtu mwenye umuhimu pia, mwandishi pia ana umuhimu kuliko shabiki. Shabiki anaweza kukaa pale hana jukumu lolote, lakini mwandishi atakusaidia kutoa taarifa za yale ambayo yanaenda kule. Sasa au waandishi watakuwa ni wangapi? Mashabiki watakuwa ni wangapi? Ninavyosema usahihi Simba ni kutokana pia na hata mazingira ambayo ya ndege yenyewe kwenda huko Morocco. Haiwezi kupakia kila mmoja. Inapakia watu wangapi hiyo ndege yenyewe? Sawa, labda ni 1000, labda tuseme ni 150, let's say. Sijui ni kiasi gani inapakia ndege yenyewe. 150, chukua staff wote pamoja na wachezaji na viongozi ambao wanasafiri na ndege. Tuchukue ni kama 60 hivi, sio?
Ndio.
Chukua waandishi wa habari labda 10, 70 hapo. Unachukua labda hawa sasa, unachukua
Viongozi na wachezaji ama
hawa mashabiki, unachukua labda mashabiki labda 50. Unaanza kumchukua nani shabiki aende kule. Kwa hiyo lazima uweke vigezo vya namna ya mtu kujisukuma kwenda. Unajua mimi nasema sometime ni sahihi. Tuzungumzie kwanza positive kwanza. Naona ni sahihi kwa sababu labda shabiki akitoka huko anataka kila kitu kwa viongozi. Yaani anatoka huko amevaa, amechukua begi tu, yeye nauli yake ya kufika pale uwanja wa ndege na kuanza safari ya kuelekea huko na ndege na kuelekea. Na ukienda huko unaanza usumbufu, mara hatujala. Huko si huku nini? Sasa kuna safari ya kwenda huko hatuna nauli.
kuna gharama zingine.
Sasa inawezekana viongozi wa Simba wakafikiri kwamba huo ni usumbufu. Yaani nje, kwa sababu hapo kwamba klabu haijatenga hiyo bajeti, maana yake ni kwamba itabidi mtu aanze kupasuka, labda try again au mangungo, kwa simu za mangungo za huku na huku, anataka hela, ajala, sijui nini. Inawezekana amekaa viongozi wa Simba akafikiri kwamba huu ni usumbufu. Haiwezekani wewe kila saa ujala, nauli, sijui nini. Wewe unakuja huku kwenye nchi za watu, una pocket money, inakuwaje? Si unanielewa? Kwa hiyo inawezekana ameangalia hivyo kwamba lazima shabiki ambaye anataka kwenda kule awe ni shabiki ambaye amejituni, yani angalau ana chochote, yani hawezi kuja huko akawa msumbufu. Of course. Lakini pia wameangalia positive hasa katika masuala ya udharura. Kuna mtu anaweza kaugua kule.
Ndio.
Umeelewa? Nani wa kwenda kumtibu? Na gharama za Morocco sio kama za Afrika Kusini au Tanzania au kwenda Malawi au wapi hapa wapi?
Za Tanzania au Tanzania of course. Rwanda au nadhani Yanga Africans walikwenda
Hapa Malawi na Zambia. Zambia si ndio kwenda sana huko.
Zambia hapo tu.
Kwa hiyo watu waelewe.
Ukipita Morogoro unafika chapo.
Kwa hiyo kuna mazingira hayo ambayo Simba Wameangalia kwamba lazima kuwepo na shabiki ambaye ana chochote ambacho yeye mwenyewe anaweza kujisimamia, hata akipiga simu nyumbani. Unajua mtu kutoa dola 1200, maana yake wewe kwanza dola 5000 kwako ni kitu cha kawaida. Ukitoa dola 1200 alafu una dola 2000 una 3000 una 5000 una, wewe utakuwa mtu ajabu.
Uongo. Sasa Lugano, sasa hapo hatuoni kama watakao kwenda sasa ni wale mashabiki ambao wakifika wamekunja suti yake, maana hao watakwenda ni matajiri. Sasa mtu katulia tu hivi ashangilii, na kule tunahitaji mashabiki ambao tunakisikia Kigoma, yani Mpanzu akishika mpira anasikia Kigoma cha KMC kile.
Yeah. Ngoja nikwambie.
Watu wana Simba wananikiza. Watu kama hao tutawakosa Lugano.
Kwanza Simba haina mfumo wa ushangiliaji. Yaani mpaka sasa hivi, yani kungekuwepo na kikundi cha ushangiliaji, hicho ndio kikundi ambacho kitakiwa kiende. Mfano hata tushaonaga, ngoja AFL unakumbuka wale nani Al Ahly walikuja na mashabiki ambao wana ligoma kubwa hivyo, mbendera mkubwa hivyo, wanapiga pum pum pum.
Wanao, lakini na mbendera mkubwa.
Wale tayari ni kikundi cha watu ambao wanapiga nini? Wanashangilia kwa staili hiyo. Simba hawana washangiliaji. Simba Yanga hawana washangiliaji.
Lugano hamjui King Faida?
Nakwambiaje? Yaani kale kagoma la te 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 te.
King Faida kila alipo Ahmed Ally kwenye hamasa yupo.
Katasaidia nini mbele? Kitasaidia nini mbele ya mashabiki wa Berkane kwa wingi wao? Kagoma yani hata hapo kikaa usikii. Yaani kwambie kiujumla wale kule ambao wanaenda mashabiki wa Simba kienda kule wanaenda kuwa watalii wengi, kwa sababu hata hapa usha kuona watu wanashangilia.
Wanashangilia sana sana matukio, mashabiki wengi wa Simba na hususan timu zetu za kutoka Tanzania. Wanashangilia sana matukio. Ni Mpanzu kafanya hiki ndo watanyanyuka.
Ndio hicho kitu tunaangalia pia hata faida ya shabiki mwenyewe akienda kuongeza nini. Shabiki anaenda kuongeza kitu gani?
Lakini kingine
Hata hapa timu ikicheza, yani labda wao wanaangalia yupo Kisugu, tucheze wachezaji. Kisugu wanakaa mpaka ndio anashangilia.
anasubiria
Yani amekosa ile kosa afu kakaa.
baadaye kwa waandishi ti
Yeye ndo kalisho tu yani Simba Yanga hawana washangiliaji. Ndio maana hata Simba hawashawishiki kwenda kusema twende nao. Yaani hata mimi mwenyewe yani namchukua nani?
vipi wale
Kwa hiyo ili kuondokana na hiyo, kwa hiyo kwenye upande ukiangalia kwa upande wa positive kitu ambacho Simba amekifanya, shabiki ajichuje mwenyewe kwenye uwezo wake wa mfuko ili kuondoa lawama, kwa sababu ukichukua mtu ukimwambia wewe twende, unaanza kulaumu, mbona hajanichukua mimi?
mzigo.
Mashabiki si kwa wengi, mbona ananichukua mimi?
Ndio.
Sasa tunakuambia jipime kwenye mfuko wako ndio twende kama unaweza. Unajua ukitaka namna ya kuchuja baadhi ya vitu, nenda kwenye gharama za mtu kuweza kufanya vile, au kwa vigezo.
Visilete matatizo madhara.
Mfano uwe na elimu kiasi fulani, uwe na passport. Unajua mtu anaanza kutoa, inakupunguza watu, lawama zinapungua.
Unapunguza watu ile. Kama kwenye interview kuwahi saa 1, ukichelewa hapo nyingine ondokeni.
Yaani una CV yako, una kitu gani, una
Ukiacha hata cheti kimoja usepa.
wewe una lako tena. Kwa hiyo Simba hapo nadhani walikuwa wanajaribu kuangalia ndege inachukua watu wachache, sio wengi hivyo. Kwa hiyo ili kupunguza zima hivyo. Sasa nikwambia tufanye pia kwenye hiyo ni positive.
Ngoja kwanza nikuulize kabla hujaingia kwenye positive. Kuna wengine mimi napitia sana taarifa za mashabiki ambao wanalalamika mitandaoni wa Simba. Kuna mmoja alisema kwamba ndege imetolewa na mama ni ya bure kwa ajili ya Simba. Kwa nini viongozi wasingetumia busara ya namna hii kwamba ile ndege wangewaachia mashabiki wangepanda, alafu wao wangeondoka kama vile hawajapewa ndege, wangetumia gharama zao kama vile kawaida tu, wachezaji na staff wote wangeenda ndege nyingine ile moja ile, yani zingetoka mbili, kwa maana ndege moja ina mashabiki, moja ina wachezaji na staff ya Simba. Huyo vipi akili yake alichoanza kwa upande huo?
Ndio maana nikasema tuje tuzungumzie sasa positive.
Positive tu.
Hata tumeshazungumzia positive.
Negative.
Tukija kwenye negative tunakuja tunaweza kafikiria hivyo kwamba uongozi haujaona kama mashabiki wana thamani.
Haujauthamini.
Thamani ya mashabiki wa Simba, uongozi umeshaupima kwamba mashabiki wa Simba wana thamani kiasi gani, na ndio maana hawajapewa kipaumbele. Sawa? Kwa sababu ukiangalia kama ni gharama, kama Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kutoa ndege, sawa, kupeleka timu pamoja na mashabiki stafu Morocco, manake Simba kuna gharama kubwa pia wangetoa, inawalazimu watoe pesa nyingi, umeelewa?
Watoe.
Manake ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imefikiria kuipunguzia Simba gharama, kuonyesha tu mchango kwamba hongera kwa pale mlipofika. Lakini serikali haijawaambia kwamba hizo hela msizitumie. Hela zile za matumizi zipo za Simba ambazo ni budget kabisa, unajua kabisa, yani kama mama asingetoa ndege, maana si hela zilikuwepo.
Zipo ndio.
Zipo. Sawa. Hii gharama ambazo tunawaambia mashabiki waongeze dola 1200, ina maana kila kitu sawa, kwa maana kila kitu kinatoka serikalini. Haya, ndege serikalini, si ndio? Haya, pocket money watu wajitolee, maanake Simba wanaenda na zero cost Morocco. Hii inakuwaje hii? Maanake walikuwa hana budget Simba.
Ndio hapo swali la kujiuliza.
Hiyo sasa ndo nikakwambia katika negative tukiwa tumetoka kwenye positive. Hapo nakuja kuangalia kasoro ya uongozi kwamba wamefanya ubinafsi mkubwa sana. Ni ubinafsi mkubwa sana. Ni kama Rama, mimi nimekupa nyumba. Sawa, eh? Ukae. Wewe kwenye nyumba utakaa chumba kimoja tu. Ina maana hata nisingekupa nyumba pengine ungekuwa na sehemu ya kukaa, lakini unaanza kuwazuia wengine wasiende, au unafanya wasiishi kwenye nyumba, au yani
Kana kwamba unaishi vyumba vyote.
ni kwamba kama unaishi vyumba vyote. Kwa hiyo kwa upande wa viongozi wa Simba, kwa hatua ambao wamechukua yani kama wanataka sasa safari ya Morocco wasitumie hata shilingi 10 yao, kwa sababu ndege tayari watu watakaoenda kule itabidi wajilipie nini hoteli, manake pale manake pale kuna nauli umeshatoa nauli shilingi ngapi mpaka Morocco?
Nauli
Okay, nauli inaweza kuwa labda ni hiyo hiyo unalipa hoteli
Nauli pale sasa tunaitoa kwa sababu ndege tayari ni ya bure.
sawa, tutoe nauli sawa,
Kwa hiyo zile hela wanazochangia ni gharama zenyewe,
ndo gharama nauli ya chakula, labda na masuala ya afya. Nimesikia pia kwamba lazima uwe na bima ambayo inakusaidia kwamba chochote kitokea kule unasaidika. Ndio kama kwa positive nimezungumzia mambo ya afya, bima na vitu kama hivyo. Lakini kwa nini viongozi wa Simba wanataka kuondoa kosti zote? Sasa lini wataanza kumthamini shabiki au mtu ambaye ana mchango kwenye mazingira yao?
au wanawategemea mashabiki Benjamin Mkapa tu.
Kwa sababu ukiwaambia shabiki wa Simba atoe yule ambaye yule mfia timu, unajua kuna mashabiki wa Simba wafia timu, sio wale wanatoa pesa afu wanakaa kujificha. Shabiki wa Simba juu walipo kwenye hamasa, si kwenye nini, wanajulikana wengi ambao wana
Hao nikutajia kina King Faida hao.
kina Kisugu, kina nani yule
Kisugu naonaga mara nyingi anaenda yule.
anaenda kwa kutumia pesa zake uongozi.
Mara nyingi anaenda safari nyingi. Sasa hapo ndo hatujui.
Wapo kina Kisugu, kuna nani mwingine yule na Mzalamo nilimuona pale Simba ofisini pale kwepo.
Mzalamo wa Simba jana nakumbuka.
Kuna nani yule, wapo mashabiki wa Simba ambao kina Agi Simba alienda Afrika Kusini.
Agi Simba yupo K Mziwanda alienda
Mziwanda na nilimuona ofisini kwa Simba pale. Kuna wengi mashabiki wa Simba.
wanampeleka JB. Nimemwona pia JB pale ofisini.
JB naye umemwona. Sasa
Jacob Steven yule mwigizaji, shabiki wa Simba naye alikuwepo pale na
Sasa JB inawezekana kujimudu anaweza.
yule kutoa hiyo anaweza.
Hiyo 1.20 hiyo anaitoa. Haiwezi kuwa shida. Lakini kuna mashabiki wa Simba ambao sio wa kufuata maiki, ambao huambia kuna hamasa sehemu, kuna tukio la Simba huku, wao wanaenda.
Wao wapo.
Nadhani kuna haja sasa hata uongozi wa Simba kuwepo na angalau kufikiri sawa, kwamba hivi mashabiki wa Simba wana faida gani? Kama hawana faida, hata kwenye matukio yao ya kawaida wasio wanawaita wao wanafanya wenyewe, au wao wanachukua watu ambao wanaona faida, kwa sababu wanasema win-win situation. Mtu kama anajitolea sana kwako, hebu na wewe jitoe naye kwake, hata kwa kitu kidogo ajisikie kwamba da, bwana nimejaliwa sana kwenye hili. Haiwezekani mashabiki wa Simba wao wanatumika kwenye mazingira magumu tu, kwenye neema kama hizi hawaendi. Okay, kuna watu ambao walienda Afrika Kusini, sawa? Siamini kama wale walitoa watumia gharama zao. Simba waligharamia, na pengine likawa ni somo kwamba pengine wanatufatafata nini na nini. Shingapi watakuomba mashabiki? Shingapi kiongozi? Simba wekeni bajeti. Kwa sababu gani? Ndege ile gharama ya ndege ile, sawa? Mkitoa hata asilimia hata 15 ya gharama ya ndege, bwana, watu hii itakuwa kwa ajili ya matumizi kwa sababu ya watu wengine. Kwa nini msifanye hivyo? Sasa ile mimi naweza kusema ni kama Ubaya ubwela wa Simba au roho mbaya ya Simba imeenda kuangukia mashabiki wa Simba. Hiki hakijakaa sawa.
Wamewageukia.
Au hakijakaa sawa. Yani toa, yani unajua hata mwandishi wa habari, najua kwenye vituo vya uandishi wa habari inatakiwa vituo vitoe pesa kwa ajili ya watu kusafiri.
Of course.
Umenielewa? Lakini bado Simba kuna namna ambavyo unaweza kawa pia unawasapoti waandishi wa habari wafike kwa haraka wakusaidie kwenye matukio, kwenye taarifa. Umenielewa? Lakini bado umewakazia. Ingekuwa ni kwa waandishi wa habari au mtu wa kawaida, ningeelewa kwamba Simba hawataki gharama za mtu ambaye mahusu, kwa sababu waandishi wa habari na vituo vyao. Lakini mtu anaitwa shabiki wa Simba, itakiwa wafanye mazingira ambayo yanawasaidia wale mashabiki pia kufika.
Au ndio wenye timu yao hao.
Ni wenye timu yao.
Si ndio wanachama hao?
Ukiangalia kwa upande mwingine unaona kama hawana maana kwa sababu hawajui kushangilia. Umeelewa? Cha pili, kwa sababu huwa wanatumia kwenye matukio yao, kulikuwa na sababu ya Simba katika mazingira hayo hayo angalau wachague baadhi ya mashabiki, kwa sababu najua kosa nikose mashabiki wa Simba angeenda hata 20 ingekuwa sio mbaya.
Wakwenda nao.
Umeelewa? Wangewezekana kwenda hata 20. 20 utashindwa kuwahudumia hawa. Utashindwa kuwatengea bajeti ya kula hawa. Hotelini watashindwa kulala hawa. Na sio kwamba eti Morocco hakuna sehemu ambayo Beiche wala Beiche unawalaza tu.
Kila sehemu machaka yapo.
Kila sehemu machaka yapo. Sasa kwa nini ufikie sehemu uanze kutenganisha, kubeba lawama ambazo hazina maana? Mimi nadhani hata safari nyingine waanze kujifikiria. Mashabiki wanatumika sana. Juzi nimeona Simba wanashuka kutoka Afrika Kusini, mvua inanyesha. Wale ndio mashabiki sasa.
Wako pale hata hii ya bandarini walikuwepo.
Haya kina JB walikuwepo pale, wapo pale wanatembea wale wavaa suti walikuwepo.
Wapo wapi?
Ndo ambao sasa na mimi nataka kwenda, na mimi nataka kwenda Morocco, unawazingatia wale. Ili kuwapunguza hawa itabidi uweke kiasi hicho cha pesa. Haijakaa sawa. Haijakaa sawa kwa upande wa Simba.
Na sawa, tukiondoka hapo kwenye swala la ndege, ndege ndo ambayo tumeanza nayo kwa sababu itawasafirisha Simba kuelekea huko. Kwa kifupi tu, yani tukigusia juu juu kabla hatujaanza kuichimba vizuri RS Berkane katika vipindi vijavyo. Simba kwenye swala maana huu ni mchezo ambao Simba anatakiwa kufanya vizuri, unajua katika mchezo wa ugenini. Aidha atoe sare ama apate yeye matokeo. Ndio kidogo inaleta angalau uwezekano huo upo kwa kikosi cha Simba na RS Berkane.
Uwezekano upo ni mkubwa sana kwa sababu ukiangalia Simba kwanza ishakutana na RS Berkane.
Na walipata goli bora kupitia timu hiyo hiyo.
Ya walienda kule akapasuka goli 2, wakaja huku Simba akashinda goli 1. Of course wachezaji huwa wanabadilika. Kwa hiyo sio wale wale waliopo kina, walikuwepo kina Boko, walikuwepo kina Chama, walikuwepo Miquissone, kina Sako walikuwepo.
Chama kipindi hicho, Steven Miquissone, akina Sako, ilikuwa Simba ile nyingine.
Na sasa hivi wapo wengine. Lakini ukiangalia Simba uwezekano wa kufanya vizuri ni working fight yao, working spirit yao ambayo Simba wako nayo sasa hivi. Unajua Simba unaweza ukachukulia poa, lakini working fight yao ndio imewafikisha pale. Na working fight ukiangalia, mwangalie kocha. Ni kocha ambaye naye ndo mara kwanza anakuja kusimama kama kocha mkuu kwenye mashindano makubwa. Sawa? Lakini pia wachezaji wengi asilimia kubwa ndo kwanza, sawa, wanakuwa wanacheza. Ni baadhi ya wachache tu kama Ngoma, Kapombe, Shabalala na golikipa nadhani Musa Kamara, michezo ya kimataifa ya mazoefu.
Musa Kamara
Wengi wa mazoefu wanapatia Simba. Umeelewa? Asilimia kubwa. Kwa hiyo hapo walipofika ni fighting spirit ya wachezaji. Fighting spirit hiyo hiyo wakienda kuitumia Morocco itaenda kuwalipa. Na ukizungumzia RS Berkane kwenye mashindano haya ni timu kubwa ambayo kwenye mashindano haya ukiachana na Sfaxien ambao ndio wanaongoza kwa kulichukua hilo taji mara tatu, wanaofuata ni RS Berkane.
kwa kulichukua hilo taji mara tatu.
Yani timu nyingi nyingi imechukua mara mbili mbili, ikiwemo
Na mwenyewe pia nakumbuka amecheza fainali nadhani mara tano, ni mfululizo ama ingia toka, lakini amefikisha fainali tano.
sio mfululizo, ni mara tano. Na historia yao RS Berkane inaanzia 2015.
Mara tano. 2015.
Yaani maana yake, yani ile nafasi ya kwenda kushiriki ya mashindano 2015 ndo wanafanikiwa kushiriki.
15.
Maana yake ndo kwenye ligi yao wanapata vigezo vya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Na walivyoanza hapo ndo wakawasha moto.
Walivyoanza wakaingia first round. Sawa? Ya pili wakaingia 2018 wakaingia hatua robo finali 2018. 2019 akaingia nusu finali. Sawa? 2020 wamechukua ubingwa. 2021 wakaishia Ilikuwa kwenye magrupu hakufanya vizuri. 2022 wakarudi kuchukua ubingwa.
Wakachukua ubingwa.
Ndio kipindi 2022 hiyo na 23 wakaja kuchukua pia
Sianza au
yani wakachukua ile
bingwa wa klabu bingwa na nani?
inaitwa Super Cup. Super Cup wakachukua, ambapo unakutana na mshindi wa
Alichukua Alicheza na Ahli ama alicheza na nani?
alicheza na Ahly. Unakutana na mtu ambaye ametoka klabu bingwa na bingwa wa kombe la shirikisho.
Klabu bingwa, bingwa klabu bingwa na bingwa wa kombe la shirikisho.
Wakachukua pale. Kwa hiyo ni timu ambayo sio nyepesi, ni timu nzito, ni timu ambayo kila mmoja lazima aanze kuiheshimu, ni timu ambayo imeshazoea kukaa. Unajua mtu ambaye unauogelea mara nyingi, unajua kina chake kiko sehemu gani.
Na unajua upande ule ndo kuna mambo anapenda kupita.
Kwa hiyo Simba wao huko wanafika kwenye fainali ni mara mbili, lakini kwenye interval kubwa sana toka 93 mpaka sasa, umeelewa?
Yes, miaka mingi imekatika.
Lakini kitu ambacho kiwatisha sana watu kuhusiana na hiki, kama ukikichambua vizuri kinaweza kutisha au usipochambua vizuri kinaweza kisikutishe. Kwenye mashindano haya, kwanza kutoka kwenye magrupu ndio timu ambayo imechukua pointi nyingi sana. Sawa eh? Imechukua pointi 16. Maana michezo yote imeshinda, imesare michezo miwili. Umeelewa? Na ukiangalia hata kwenye mashindano yote, mashindano haya ya ligi ya mabingwa, sawa? Ndio timu miongoni mwa timu ambazo zina magoli mengi sana.
Mara Berkane.
Berkane ina wachezaji wengi ambao wana magoli zaidi ya manne, zaidi ya matatu. Na kuna wachezaji ambao wana magoli matatu, wachezaji kama watatu wana magoli matatu, mmoja na magoli manne. Sawa? Na miongoni mwa watu ambao wana magoli matatu ni beki. Kwa hiyo mtu yoyote pale anakufunga. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna jamaa anaitwa Bayo, ni beki ambaye haitaki kusajiliwa hata Simba. Simba walimhitaji kipindi fulani kumsajili, lakini kwa sababu ya umri wakasema hebu tumwache, wakaleta mtu mwingine.
Nataka generation ndogo. Sasa Lugano, na tukitizama mara nyingi kwenye records, achana na msimu huu, records za Simba kwenye mashindano haya, tuseme tu ya kimataifa in general, anapokutana timu za Waarabu kwenye hatua ya mtoano aidha kupata kitu, Simba anakuaga anapata wakati mgumu sana. Tena Waarabu mara nyingi kama ukifuatilia.
Sasa hivi bwana Simba kwa upande wa Waarabu wa kwanza hawaogopi.
Ameshawazoea.
Ashawazoea. Kinachobakia ni fighting spirit tu ya Simba. Nenda kwenye magrupu, Simba imecheza na Sfaxien. Sfaxien ni Waarabu mzee. Sawa?
Amewatoa
Amewatoa. Njoo kwa Constantini.
Constantine wale.
Constantini wamekutana. Mbilinge mbilinge ilikuwa kweli yani. Sawa.
Makali ya kufa pia kwa Mkapa.
Alafu Simba angalia, ukitaka kujua ndapo kwambia fighting spirit yao ni kubwa. Angalia Simba mechi zote za magrupu alivyokwenda kucheza michezo ya nje ya uwanja wa Mkapa, kwa maana ya ugenini.
Ya nje. Nakumbuka ile
Simba alikuwa hapaki basi, yani sio muoga na anafunguka utafikia anacheza nyumbani.
anafunguka anaondoka.
Kwa fighting spirit ya Simba na uwezo wao wa kujiamini wa Simba upo mkubwa zaidi. Kitu ambacho mimi naamini Simba inaenda kufanya vizuri hata kwenye mashindano haya. Yaani si wapi asilimia kwamba Simba kwa sababu wanakutana na timu ambayo imechukua ubingwa mara nyingi si na nini. Simba naamini ataenda kufanya kitu kikubwa sana kwenye mashindano haya.
Lugano, mimi nadhani nimemaliza. Sasa kama labda una cha kumalizia tuondoke hapa.
Ya, cha kumalizia, mimi sina hofu na Simba. Mimi Simba walishani, yani deni langu nilikuwa nalidai kwa Simba. Ilikuwa kipindi cha makundi.
Cha makundi.
Simba pale palikuwa pagumu sana kuchomoka. Umeelewa? Hizi za kupambana hizi kwangu ni kama mtu ambaye ulikuwa unamdai kakupa hela, sawa, alafu anakulipa taratibu. Yaani kuna baadhi ya vitu atakuongezea, bwana fresh mwanangu shika na hii. Yaani hela yako ishalipwa, alafu unapewa na kingine, yani mwanangu kunywa fresh mwanangu.
Bonus nini?
Simba, lakini Simba kila kitu ameshakifanya. Kwa pressure ya Simba kwenda kuchukua ubingwa, tunatamani wachukue ubingwa Simba. Simba wakichukua ubingwa wataenda kuambia Yanga na nyie mnatakiwa kitu cha kutujibu. Jue Simba kufika hapa, yani Simba kufika hapa ni nguvu ya Yanga iheshimiwe.
Wamejibu mapigo.
Yanga ile kuwazodoa zodoa Simba mara nyingi imewasaidia sana Simba kwenda kujibu hoja nyingi sana ambazo zimewafikisha hapa. Sawa? Kwa hiyo mafanikio ya Simba Yanga yapo. Kwa hiyo Simba kama akienda kuchukua ubingwa, Yanga atakuwa na deni la kulipa kwa nani? Kwa Simba.
Msimu ujao na wenyewe atakawajibu.
Kwa kiasi hicho hicho ambacho Simba wamesaidiwa na Yanga kufika hapa, na kiasi hicho hicho
Yanga na wenyewe watasaidiwa kuchukua kombe.
watasaidiwa na Simba kufika kwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo mimi naombea Simba waende wakapate kikombe, wafanye vizuri, na Watanzania wote natamani waombee Simba, kwa sababu Simba wakipata kile kikombe heshima inakuwa kwa Tanzania.
Na Yanga najua baada ya kuchukua Simba wataanza kuzodolewa na itapelekea Yanga nao wakajituma kafika pale. Yaani wataondoka sasa kwa sehemu watakuwa sasa Yanga unaweza kusema ni watu wa mwaka kundi. Ya Yanga ni mwaka kundi. Yaani wastani wa Yanga hata malengo yao tutaishia makundi, manake wao ni mwaka kundi, si ndio?
Inakuwa ni makundi.
Waje watoke kwa mwaka kundi waanze kuwa na mwendelezo wa kukaa hata mwaka robo. Sasa Yanga nao wakae kwa mwaka robo nao waje wafike fainali waanze kwa kuchukua makombe.
Kae naye robo pale. Finali wabebe kombe.
Kwa hiyo mimi naamini Simba wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana na tuendelee kuwaombea.
Shukrani sana.